Mama ni mzazi.
Alikuzaa akakulea. Mama ni mwalimu, kakufundisha kuongea. Mama ni daktari, ukiumia anakutibu. Hakuna kama mama.
Mwalimu.
Mama ni mzazi, alikuzaa akakulea. Mama ni mwalimu, kakufundisha kuongea. Mama ni daktari, ukiumia akutibu. Hakuna kama mama.
Mama halinganishwi.
Mama halinganishwi, yeye ni shujaa.
Mama ni mzazi.
Alikuzaa akakulea. Mama ni mwalimu, kakufundisha kuongea. Mama ni daktari, ukiumia akutibu. Hakuna kama mama,
Yeye halinganishwi.
Yeye ni shujaa. Akipitia maumivu. Mama ni shujaa, hakuna kama wewe. Nipe sikio lako,
Nataka nikupashe.
Mama ni mama, awe mfupi, awe mrefu, awe mnono, awe mwembamba, yeye ni mama.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mutembei, Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni mwema. Naitwa Julia na nimeolewa na mume mmoja. And I'm blessed with 3 children who are intercessors. Say amen. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati tulikuwa tunafanya harusi, pastor alikuwa amefunga na ilikuwa siku ya 13. Kwa hivyo alituachilia mafuta ya mli. Si nimalizie mafuta ya nini? Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii amenipa, ndiposa akanitumia kama chombo. Sema amen. Najua wengi wanajua Mutembei lakini hawajui bibi yake. Sema amen. Si mumecheka kwa sababu ni kweli. Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Namshukuru Bwana adhuhuri ya leo kwa sababu ya uaminifu wake. Ametufanya tukaishi na ametuleta hapa akiwa na kusudi jema. Sema amen. Nataka tukaimbe Zaburi, tukamtukuza Bwana na tukamshukuru kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sema amen. Kwa hivyo tuenende katika kitabu cha Zaburi 24 na tukaimbe hiyo Zaburi pamoja. Yesu yu pamoja nasi. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. For he founded it upon the seas and established it upon the waters. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ulimwengu wote ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na vyote vijaavyo ulimwengu ni vya Mungu. Sema amen. Na tukubaliane mniambie amen. Bwana asifiwe. Na hata wote wanamoishi ule ulimwengu aliyeumba wote ni wa Mungu. Sema Asifiwe sana. Kanisa, Mungu ametufanya kuwa mali yake na anatuita mlimani, anatuita mlimani. Anauliza ni mara ngapi atakayeitana ndiposa tusongee kwenye mlima. Umefanya moyo wako kuwa mgumu. Oh, kwa jina la Yesu moyo wako ukabadilishwe na ukawe ni mwororo kama nyama, ndiposa uweze kusongea kwenye mlima wa Bwana. Atakayepanda kwenye mlima ni mwenye mikono misafi. Haleluya! Takaza mikono yetu Baba, naomba utakaze mikono yetu katika jina la Yesu. Asante Bwana, haleluya. Oh, tuambie Bwana atakaze mikono yetu, akatakaze nyayo zetu katika jina la Yesu. Kama ni unafiki umeweka ndani ya moyo wako, oh, ukawachilia siku ya leo. Bao siku moja uko kwenye madhabahu, siku ile hakuna mtu anakuona, unaishi kulingana upendavyo. Siku ya leo kumbuka wewe ni mali ya Bwana, lazima ukaishi na ukatenda kulingana na mwenye shamba atakalo, na huyo mwenye shamba ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hakuna litakalo mlemea, ni kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Sema amen kanisa. Bwana asifiwe sana. Atakayepanda kwenye mlima ni yule hajainua moyo wake kwa ubatili, amekataa. Kama wote wanasema tutoe hongo tupite, anasimama na kusema wewe, mimi sitatoa kwa sababu nataka nipatikane kwenye mlima wa Jehova. Haleluya! Bwana asifiwe. Ni mzigo huu umekulemea, ni nini hiki kimekulemea? Dada, umelia, mali yako imeharibiwa na magonjwa yote, tubebe na tupeleke kwenye mlima, kwa sababu ni katika mlima tutapata suluhisho. Bwana asifiwe. Oh, we take the yoke of Jesus Christ which is smooth and easy to carry. Na mlimani tutawacha mizigo, na sisi tukapate amani, na sisi tukawekwe huru, na sisi tukapate ukombozi katika mlima wa Jehova. Uko tayari? Uko tayari siku hii ya leo? Uko tayari tukapande kwenye mlima tukakutana na hodari? Haleluya! Tukakutana na shujaa. Haleluya! Huyu shujaa ni yule aliyeumba, he owns the whole earth. Hicho kimekosekana dada na ndugu, kitapatikana kwenye mlima wa Jehova, kwa sababu umeinuliwa nyakati hizi za mwisho. Vita tunavyopigwa, vita unavyopitia, zitashindana, utashindaniwa kwenye mlima wa Bwana. Sema amen. Jehova ni hodari wa vita. Mwanangu, usilie tena, kwa sababu nimekuja kupigana vita kwa niaba yako. Asante Bwana, na shukuru. Dada na ndugu, Mungu atupigania, atupigania. Mungu ana kilio tumelia mlimani, na siku hii Watapokea baraka na kulipisha kisasi, urithi wao watapokea. Bwana atawapigania, na hilo ndilo kisasi cha wale wamtafutaye Mungu, wale wanatafuta uso wake Mungu wa Yakobo. Sema amen. Tuende verse 7. Haleluya. Tutapata baraka na tukizipata zitadumu, hazitanyakuliwa na yule mwovu shetani, kwa sababu tuna jemadari wa vita. Malaika wa ulinzi atalinda hizo baraka, hawataziona hata wakitumia uchawi na uganga hawatafaulu, na ushirikina wa aina yote hawatafaulu, kwa sababu sisi ni kizazi cha wale wamtafutao Mungu. Haleluya. Tuwe watu wa mlima. Nimekuja kutangaza ya kwamba jemedari wa vita anavunja kila malango. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Tutamani kuenenda mlimani, lakini unakuta ya kwamba kuna malango imeinuka, malango ambayo inatuzuia kusogea mbele za Bwana. Itavunjwa leo na Mungu ambaye ni moto. Sema amen. Yeremia akaambiwa, nimekutuma, nimekuinua juu ya mataifa, nimekuinua juu ya mafalme, ukaweze that you may ukang'oe na ukaweze kukatakata na kuharibu, na ukifanya hiyo yote ukaweze kupanda na ukaweze kujenga. Sema haleluya. Haya malango, Zaburi inatuambia nini? Mstari wa 7. Lift up your hands, all you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Oh, hallelujah. Who is this King of our glory? The Lord is strong and mighty. The Lord mighty in the battle. Some versions, they say, the Lord warrior in the battle. Lift up your hands, O you gates, Sema amen. Bwana asifiwe. Ambariki Bwana. Asante Yesu, wastahili sifa zote na utukufu ni zako. Asante ukivunja haya malango, ndiposa ijulikane ya kwamba ni Mungu pamoja na wanao katika jina la Yesu. Wewe na mimi ni mali ya Mungu na hatustahili kufanya vile tupendavyo, tunastahili kufuata mapenzi ya Mungu. Uko tayari? Umelemewa na vita mpendwa, umepigana vita, unasikia sasa Mungu asipokuja, oh, ujue litakalofanyika. Nimekuja mchana wa leo ndiposa nikakupe tumaini ya kwamba hodari wa vita yumo ndani yetu, aliyeko kati yetu, na atatenda siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwachie Mungu mizigo yako, oh, mwachie Yesu vita vyako, mwachie maisha yako. Waacha kutaka kujitawala, waachana na maisha ya dhambi, tukaweza kupanda kwenye mlima wa Bwana. Wacha unafiki ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu achunguza kila nafsi, ukaweza kusongea na kumwambia vita vyangu ni hivi, Bwana anazipeana kwako, naye atakupigania. Bwana anasema ni asante. Anaweza Yesu, anaweza. Oh, ni asante, anaweza. Muone Mungu anaweza. Alifanya Yesu akashinda kifo na mauti. Ni nini jambo lililo gumu kwake ambalo hawezi? Ni hitaji lako hawezi? Anaweza. Mungu yu pamoja nasi, ametupa nguvu na mamlaka. And remember the weapons of our warfare, they are mighty. Ndiposa zikaweza kuvunja katika jina la Yesu, zikaweza kuharibu kazi yote ya shetani, ndiposa tukainuke na tuishi maisha ya ushindi. Asante Yesu, pokea sifa. Bwana awabariki, Bwana awatende vema. Ukiachilia yote kwake, usibaki na chochote kile. Muachilie yote, muachilie akakutawale, muachilie kwa sababu yu hapa. Achilia watoto wako, achilia jamii yako, achilia kanisa la Bwana na hata taifa letu tuliachilie mikononi mwake aliyeumba mbingu na nchi. Kama yeye ndiye muumbaji wa ulimwengu, ni nini hii hawezi timiza ambalo tumekuwa tukimjulisha? Yu hapa Mungu wa Israeli, Mungu ambaye ni moto, Mungu anayejibu kwa moto, yuko hapa pamoja nasi. Muachilie, usilie tena, usilie tena, kwa sababu Mungu amekuja akakupanguza machozi katika jina la Yesu Kristo. Hautatwikwa aibu kwa sababu Mungu jemadari wa vita ako pamoja naye. Umeogopa sana, unashindwa, hii biashara nitafanya nini? Tafadhali mpendwa, usiachilie, iachilie Mungu na usifunge. Alilazi usikia sauti ya Mungu uweze kuifunga, lakini kama hujasikia sauti yake usifunge kwa sababu ya vita. Yeye ni hodari, yeye anaweza na atakupigania, atakupigania. Bwana anasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Karibu mchungaji.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Oh, you're wonderful, Lord.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
The earth is the Lord's.
Ulimwengu ni wa Bwana.
You were invited to enter into the hill of the Lord.
Na kama ungetaka kuingia kwenye mlima wa Bwana,
And the qualifications are given there.
na kuna mahitimisho ama mambo ya kuhitimu ambayo yameandikwa pale.
He that has a clean heart.
Ye aliye na moyo msafi.
I'd like us to sing this chorus as another Lord.
Ningetaka tuimbe wimbo ambao unasema yote nayatoa, na tujiachilie kwa Mungu
And release ourselves to God so that we may be acceptable to climb the holy hill of the Lord.
ili tuweze kukubalika kupanda mlima mtakatifu wa Bwana, ili tuweze kupokea
Then we can receive all that we need.
kila chochote tunachohitaji.
I surrender Oh, I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender. I surrender.
I surrender.
Oh, hallelujah. I surrender
Hallelujah.
all to thee, my blessed Savior, I surrender. As we are standing in God's presence, I wish to ask that we all focus on the Lord
Tunaposimama katika uwepo wa Bwana, ningetaka kuuliza sote tumlenge Bwana na tumnenee Mungu.
and speak to God. I believe the Holy Spirit has been speaking to you as the message has been preached.
Ninaamini Roho Mtakatifu amekuwa akikuongelesha wakati ujumbe umekuwa ukiendelea.
If you are not ready, if you don't qualify to climb the mount of the Lord, it is time we surrender anything that will be a hindrance.
Kama hauko tayari, kama haujahitimu kuukwea mlima wa Bwana, ni wakati uachilie chochote ambacho kinaweza kuwa kizuizi.
Because when we get to the mount of the Lord,
Tukaweza kuingia kufika kwenye mlima.
we shall have victory.
Tukifika pale
We shall have divine provisions.
tutakuwa na utwalizi wa kiungu.
He has everything to provide for us.
Ako na kila chochote cha kututwalia, maana ulimwengu ni wake.
For the earth belongs to him. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
As we bow our heads in prayer,
Tunapoinamisha vichwa vyetu kwa maombi,
if you are here and you feel
na kama uko hapa na unahisi
there is a touch you require from the Lord,
kuna uguso unatamani kutoka kwa Mungu,
we want to pray for you before we close the service.
tunataka kukuombea kabla tujafunga ibada.
Just raise up your hand, we shall pray for you.
Inua mkono wako, tutakuombea.
By raising our hand, we are saying, Lord,
Kuinua mkono wako unasema, Bwana, ninaachilia yote,
I am surrendering because I want to be qualified
maana ninataka kuhitimika, kuingia kwenye mlima wako mtakatifu,
to enter your holy hill. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So if you're there, you are saying that you're surrendering something to the Lord, just lift up your hand, we shall pray for you as we close the service.
Kama uko pale unasema kuna kitu unaachilia kwa Bwana, inua mkono wako, tutakuombea kabla tufunge ibada.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Father, these hands are lifted to you, Lord.
Baba, mikono hii imeinuliwa kwako Bwana
It's a sign of surrender.
kama ishara ya kujitoa.
And now, Father, we surrender all that will be a hindrance to us, Lord.
Na sasa Baba, tunaachilia chochote ambacho kimekuwa kizuizi.
We surrender our sin, O Lord.
Tunaachilia dhambi zetu Bwana.
We surrender our ways, O God.
Tunaachilia njia zetu Bwana.
And these people are saying, have your way.
Na watu wanasema kuwa na njia yako Bwana, kuwa na njia yako maishani mwetu Bwana, na ujitukuze kwa jina la Yesu.
We say, have your way in our lives, Lord. And glorify yourself. In Jesus' name. I'd like to offer a prayer for the ladies, for the men and the mothers.
Ningetaka kuwaombea kina mama
A prayer of thanksgiving.
ombi la shukurani,
And a prayer of dedication. A prayer of dedication.
maombi ya kujitoa ama kujiweka wakfu.
So let's pray.
Haja tuombe.
Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
we thank you for the mothers in this church.
tunakushukuru kwa kina mama kanisani humu.
We thank you for their commitment.
Tunakushukuru kwa kujitolea kwao.
We thank you that you have saved them.
Tunakushukuru kwamba umewaokoa.
They are pillars in their families
Wao ni nguzo katika jamii zao na pia nguzo kanisani.
and they are pillars in the church. We pray that you bless them, Lord.
Tunaomba Bwana utawabariki.
Father, we count it a privilege
Bwana, tunahesabu ni fursa njema
to receive the ministry of mothers in this church.
kupokea huduma ya kina mama kanisani humu.
We pray that you bless them.
Tunaomba ya kwamba utawabariki.
We pray that you increase them.
Tunaomba utawaongeza.
We pray that the challenges they face,
Tunaomba ya kwamba changamoto wanazokumbana nazo watakumbana nazo wakiwa nao, na utawapa ushindi kwa jina la Yesu.
they shall face with you, and you shall give them victory. In the name of Jesus. I feel the Lord is telling me there are some mothers who have heartaches,
Ninasikia Bwana ananieleza kuna kina mama ambao wameugua mioyoni,
some mothers with heavy hearts,
Wamama ambao wako na mioyo mizito,
Because all is not well in the family.
kwa sababu katika familia yenu kuna jambo, kuna mambo yasiyoendelea vizuri.
But the Lord is saying, just climb to my holy hill.
Na Bwana anasema hivi ya kwamba panda kwenye mlima wangu mtakatifu, wacha tukutane na Bwana pale, kutakuwa na ushindi kwako, kuna utwalizi kwako katika jina la Yesu.
Let's meet together. There will be victory for you. There's provision for you. In the name of Jesus. God has seen what you have been going through.
Bwana ameona kile umekuwa ukipitia
And your breakthrough is coming.
na upenyo wako uko njiani.
But he invites you to climb higher
Anakukaribisha ukapande juu zaidi katika mlima mtakatifu wa Bwana, kwa sababu kuna suluhisho kwa sababu ya shida zako.
to the holy hill of the Lord. Because there's a solution for your circumstance. The Lord God is going to fight for you.
Bwana Mungu ataenda kukupigania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we pray for mothers in distress.
Baba, tunaombea akina mama wanaopitia hali ngumu.
Some are distressed through their husbands.
Wengine wamefinyika kwa sababu ya mabwana zao,
Some are distressed through their children.
wengine wamefinyika kwa sababu ya watoto wao.
Father, we pray that you are going to now step into their situation
Baba, tuwaomba kwamba Bwana utaingilia hali zao na uwapiganie Bwana, na utwalie Bwana, na uwape ushindi Bwana.
and fight for them, Lord, and provide for them, Lord, and give them victory. Move in their circumstance, Lord, and show yourself mighty on their behalf.
Ingilia hali zao Bwana, na ujionyeshane mkuu miongoni mwao katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we say thank you, Lord.
Twasema asante Bwana, asante Mfalme wa utukufu, asante Baba wa mbinguni, asante Bwana, kwa jina la Yesu, amen.
Thank you, King of Glory. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Let's say the grace. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Our Lord Jesus Christ, be with us.
Amen. May God bless you and keep you in His grace.
Bwana awabariki na walinde kwa utele.
Jesus.